Pilipili washa washa, oh my gosh, unaangalia DJ Hazuu TV. Yaani umekaa umetulia, umeweka bando, umetulia, unaangalia DJ Hazuu TV. Unaambiwa raha nguo ya mgongo wazi, bibi usiwe na upele. Maana nguo ya mgongo wazi afu na upele upele kama mkimbizi wa jambazi na husu. Oh my gosh.
DJ Hazuu. Yes, asante sana kwa kuitazama DJ Hazuu TV na leo tuko na MC Pilipili. Kwa kifupi sana brother, mambo vipi?
Bwana poa poa mzee.
Uko fresh eh?
Yaani niko poa kabisa yani.
Karibu sana Arusha kwa mara nyingine.
Bwana asante sana mzee.
Na pole sana kwa ajali ambayo ilitokea.
Bwana nashukuru sana mzee. Yaani nimeshapita.
Tumezungumza mengi sana.
Ni kweli.
Unajua, ulikuwa umepata mshtuko mkubwa sana kwenye kiuno mzee baba. Nikaanza kuwaza mashine inafanya kazi?
Mashine iko vizuri. Mimi mwenyewe naenda bafuni. Niko fresh. Kwa hiyo niko poa, niko fresh. Na hata ninavyokuwa na mipango, hata nilivyokuwa namaliza harusi ya Joti na kusema kwamba Joti bwana, kitendo cha Joti kuoa ni kuniachia kijiti, unajua? Na ndio maana utaona kwamba kutokea kwangu kwenye harusi ya Joti kumekuwa kubwa sana kama ilivyofanya katika harusi ya Masanja, kwamba kuanzia kanisani, kuanzia saa 6 nimekuwa pale na ukumbini nikuja, ingawa nichelewa sikuweza kuwa MC kwa sababu kuna ni siku hiyo alikuwa anatafuta sana mimi ni MC, lakini nikawa na sherehe nyingine. Lakini nilienda. Kwa hiyo ninatumai kwamba msichana yote ambaye namdate sasa hivi lolote linaweza likamtokea mwakani.
Kwa hiyo umesema ulitesti kiuno mashine kama inafanya kazi, ulitestia bafuni. Ulitumia nini kutest?
Niko vizuri, niko vizuri.
Ulitumia nini?
Msikize, mwangaliaje mwenyewe wa DJ Hazuu TV anaelewa.
Ulitumia sabuni?
Yaani yeye mwenyewe anaelewa kama anatumia nini.
Sounds good MC Pilipili. Ulivyosikia kwamba Joti anaoa, kitu gani kilikliki kichwani kwanza?
Kilicho click cha kwanza ni kwamba ma comedian wanaweza kuoa. Unaweza ukaoa na ukaendelea kwa vizuri. Na kitendo cha Joti kuoa pia kilileta maswali mengi sana, watu wengi sana walinipigia simu mimi kuniambia bwana Pilipili bado wewe au wewe unaonaje nini, unajua? Na ni kitu ambacho kwa kweli hata mimi mwenyewe pia kimenitia moyo na kunionyesha kwamba mimi pia nahitaji kuingia katika hiyo level. Kwa hiyo naendelea kumwomba Mungu kweli. Nilipenda niwe mwaka huu, kwa sijui Mungu mapenzi yake ni mwakani au mwaka huu unaokuja. Lakini any time namshukuru Mungu. MC Pilipili washa washa.